Lakini tumepata kiongozi ambaye hataki Watanzania na hasa Watanzania wanyonge wanyanyasike, waonewe. Hataki Tanzania yetu ipoteze amani na utulivu. Mheshimiwa Balozi hapa amesema tunatimiza miaka 58 toka tumepata uhuru, lakini tunatimiza miaka 57 ya Jamhuri. Sherehe hizi zinakuja kufanyika Mwanza. Zimeshafanyika mikoa mingine, leo zinafanyikia Mwanza siku ya tarehe 9 Disemba. Sasa kwa mara ya kwanza tunapozifanya sherehe za uhuru hapa tarehe 9 Disemba Mwanza, pamoja na mambo yote tutakayoyafanya, mmemwona Mheshimiwa Balozi amevaa mavazi yake ya kijeshi. Tutakuwa na magwarida ya kuonyesha, kwa sababu yule ni amiri jeshi mkuu, na nyie mmemuimba rais ni amiri jeshi mkuu. Lakini leo tunajivunia sungusungu, jeshi letu la jadi, lakini lililoundwa katika maadili, misingi ya maadili ambayo ndiyo kauli na msimamo wa rais wetu, kujenga taifa lenye maadili mema. Na kauli mbiu yetu inasema mwaka huu tunaposherehekea miaka 58, jambo kubwa ni swala zima la amani na utulivu, uzalendo. Na sungusungu, ninyi ni watu ambao mnatii sheria lakini mnafuata maadili kutoka kwa viongozi wenu. Lakini tunasema ni lazima tuwe wabunifu. Sasa leo tunataka sungusungu wakawaonyeshe Watanzania na mataifa ya nje, sisi tulioko huku chini kabisa huku tunatambua kazi anayoifanya Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Nyie mnatambua kazi anayoifanya rais wetu kwenye nchi hii. Uongo kweli jamani? Anajenga hospitali, anajenga vituo vya afya, anajenga barabara, anajenga treni, ameyaleta mandege ambayo hatukujua kama yataletwa. Anakusanya fedha nyingi ili ziwasaidie Watanzania wanyonge. Ameleta ada bure kwenye shule zetu. Sasa tunataka rais wa namna gani kama sio Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Kwa hiyo ninawaomba sungusungu mjiandae kweli kweli. Tarehe 9, mimi jana nimekuja hapa na nimekuja kwa kazi maalumu ya maandalizi ya shughuli hii. Nikaambiwa safari hii toka niko Dodoma, Dar es Salaam, napigiwa simu nasema iko jeshi la sungusungu, lakini nataka kuwaambia Watanzania hata huku chini Mheshimiwa Rais anakutana na saluti tu hizi za hao wakubwa, lakini ziko saluti za kuimba kutoka kwa sungusungu wote wa nchi nzima zikimwambia rais, wewe namba 1 huko juu. Mtabeba sauti za Watanzania wote. Mtabeba sauti za wale Watanzania ambao wanamuona rais wao kama ni mkombozi wa taifa letu. Kwa hiyo tunaamini kabisa mtajiandaa vizuri. Mtakuja hamji? Mtakuja eh? Haya, wanaosema tutakuja waungu.